Bwana, mambo vipi? Kama kawa ni wakati mwingine tena niite Esco, na leo niko na mgeni mwingine. Of course huyu jamaa ameshawahi kufika pa SnS mara kadhaa, lakini leo amekuja na kilemba kingine. Ana albamu yake ametoa na kuna mengi sana kuzungumza kuhusu yeye. Wakati wa nyuma ni mtu ambaye alikuwa na mawazo mapana sana, malengo yake yalikuwa ni makubwa na washangaza wengi. So leo amekuja tuangane pia tuambie mipango yake mipya ni ipi. Ni mzee wa kuwaza vikubwa kweli kweli huyo. Karibu sana ndugu yangu.
Bana, shukrani ndugu yangu.
Mambo naenda?
Ah, kama kawa.
Ni muda.
Ya, muda mrefu.
Mara mwisho lini umefika hapa?
Mara mwisho nahisi kama miaka 2 nyuma imepita. Yeah.
Okay, miaka miwili nyuma.
Yeah.
Ambao walikuwa wanaangalia SnS tangu miaka miwili nyuma, hii sura sio ngeni. Yeah.
Yeah.
Kuna mashabiki ambao wapo na sisi tangu tunaanza mpaka leo.
Exactly.
Kwa hiyo kila mtu ambaye anafika hapa anaweka kumbukumbu kisha kufika hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo sura ya ndugu yangu hapa muite Elltone, sio jambo, sio sura ngeni.
Yeah. Exactly.
Lakini wakati tunakuja kipindi kile ulikuwa na kilemba kingine, Tone Trees.
Yeah, exactly.
Leo Elltone. Hebu tuanzie hapo kwanza. Ile transformation ya kutoka kwenye Tone Trees mpaka kwenye Elltone.
Okay.
Ilikuwaje?
Swala la kutoka Tony Trees mpaka kwenye Elltone ni swala kidogo ambalo lipo kimikataba zaidi.
Okay.
Unajua sasa hivi niko na management nyingine ambayo nafanya nayo kazi. Ya, kwa hiyo swala la kubadilisha jina ni mambo ya kimikataba mikataba kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo wale ambao walikuwa mmezoea kumuona kama Tone Trees, kwa sasa muite Elltone, na amekuja kivingine, ana albamu yake.
Exactly.
Umeona ngoma ni kali sana mule.
Yeah.
Tulikwenda kushuhudia press yake kwenye uzinduzi wake vile vile tulipita pale tukaona kile ambacho amekifanya.
Yeah.
Hongera sana mzee.
Nashukuru sana.
Ni albamu ya kwanza kwenye muziki wako.
Yeah, hii ndo yeah, album yangu ya kwanza.
Sawa. Nataka nijue kitu kimoja. Mara nyingi msanii anapokuja na album, issue ya jina ni muhimu sana.
Yeah.
Kwa sababu nimesikiza ngoma zako nyingi mule zimezungumzia mapenzi kwa asilimia kubwa, si ndio?
Exactly.
Lakini title ya album is Elltone.
Yeah, yeah.
Kwa nini labda yasiwe mapenzi yanaua, mapenzi mabaya, sweetheart na vitu kama hivyo, tukatoka na jina letu?
Na unajua mimi sasa hivi niko na timu mpya, niko na management mpya. Kwa hiyo tunaenda kiupya upya na kisasa sasa. Unajua watu washakalili kwamba nyimbo kama mapenzi labda unaimba mapenzi matamu basi album hiyo mapenzi matamu, nyimbo mapenzi matamu. Sio kweli. Lazima uwe tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ni utofauti tu kwamba nyimbo albamu nzima inahusiana na mapenzi, lakini jina la kwangu Elltone.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo tunatafuta tu utofauti fulani hivi.
Okay.
Ni utofauti tu na ubunifu fulani.
Wakati napata simu kwamba bwana kuna press ya msanii ambaye anazindua albamu yake anaitwa Elltone.
Yeah.
Sikujua kama ni wewe. Umeona mpaka nilipokuja kuona.
Yeah.
Umetoa wapi Elltone?
Alafu watu ambacho wanatakiwa kujua, mimi jina langu naitwa Elltone ambalo mzee wangu alinipa.
Okay.
Kwa hiyo Tony ni jina tu anikatisha, lakini mimi naitwa Elltone. Kwa hiyo tulivyochagua niende na jina langu kabisa ambalo nimezaliwa nalo, bosi akasema ya, mimi naona hilo ndo limekaa vizuri zaidi. Kwa nini tusiende nalo?
Okay.
Ndo tumeondoka nalo mpaka sasa hivi nalitumia, ndo jina langu yani sasa hivi. Kwa hiyo watu wote wakiandika sehemu popote duniani Elltone, nakuja mimi Mnyamwezi.
Okay. Elton. Okay. Safi. Mara nyingi msanii anapokuwa labda chini ya mwamvuli wa uongozi mwingine, mara nyingi anapoamua kutoa kazi ya kwanza au ujio wake, utaona labda anaachia kazi moja, anaipigia promo video kali, ataachia kazi ya pili promo video kali, au wengine wataachia EP na ngoma 4 au ngoma 5, lakini kwako imekuwa tofauti. Kwa nini tumeanza album moja kwa moja?
Na unajua tumeanza na album kwa sababu mimi nina nyimbo nyingi sana ndani, na nyimbo zaidi ya 200.
Okay.
Sasa wakati tunachagua nyimbo gani itoke, kila mtu akawa na wazo lake la ngoma kutoka. Bosi akasema jamani, kwa nini tusitoe album? Management ikakaa chini, wakajipanga vizuri, tukatoa album. Na nina nyimbo tu nyingi, yani na nyimbo kibao. Tukitoa album hii tunaachia album nyingine. Yani na nyimbo nyingi.
Mwakani ama?
Watajua watu wa Tanzania.
Hiyo kubwa sana. Mara nyingi wasanii wengi mnasema na ngoma nyingi, na ngoma 300 ndani, na ngoma 200.
Yeah.
Unajua waga tunajiuliza mnarekodi vipi? Kwa sababu ngoma 200 ni ngoma nyingi sana, unaelewa eh?
Yeah.
Huu wakati wa producer kugonga beat, kutengeneza mixing na vitu kama hivyo.
Unajua unapotengeneza wimbo sio hapo hapo tena ndo producer afanye mixing, afanye mastering, amalize mziki, sio kweli. Unaweza kutengeneza nyimbo zako hata tatu ukaziacha ndani. Bwana, nyimbo hii unaionaje? Inakuwa kama demo. Nyimbo hii unaona bwana itoke, unachukua nyimbo inafanya mixing, mastering, inatoka nyimbo, ndio inavyokuaga. Kwa sababu kufanya mixing na mastering, finishing ya mziki sio kitu rahisi.
Okay.
Producer anaweza akatumia hata siku mbili. Umeelewa? Kwa hiyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo sisi tunachofanyaga wasanii tunakuwa tunarekodi kama demo. Demo zinakuwa nyingi, kwa hiyo unaangalia nyimbo hii sasa hii inabidi itoke, ndio inafanywa final, hii inaisha na kwa kinyamwezi. Ndio inavyokuaga.
Okay. Sawa, wakati wa nyuma kipindi kile upo kama Tone Trees, uliachia kazi kadhaa, of course kazi kali pia zilitembea.
Yeah. Yeah, zilikuwa nzuri.
Katikati pakawa na ukimya, nikaona kuona kama content creator kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, ulikuwa unaigiza, umeona eh?
Ya kijamii. Yeah.
Umekuja tena kwenye muziki. Nataka uniambie ile break ambayo ulikuwa upo kimya na sasa hivi ni lipi ambalo pengine umeliona kwenye biashara ya muziki hapa nyumbani, na pengine mashabiki zako wategemee mapya sasa, kwa sababu pengine kuna kitu umekiona cha kuja kufanya zaidi. Najua muziki una changamoto pia na wasanii ni wengi vile vile.
Exactly. Yeah. Kwanza kabisa mi ni msanii. Ukiona naigiza nafanya nini, yote ni kazi ya sanaa.
Yeah.
Umeelewa? Ni kudhihirisha tu kuwaaminisha Watanzania kwamba Tony hafanyi tu muziki, anaweza kufanya hata vitu vingine, naweza nikaigiza, naweza nikacheza, nikafanya chochote kinachohusiana na sanaa. Umeelewa? Hilo nilikuwa nafanya kweli, nilikuwa nafanya, nilikuwa ni content creator. Nilikuwa nafanya naigiza, nafanya mambo mengi, many things. Kitu kingine, mi naomba Watanzania yani wasubiri tu. Yani wasubiri wakae mkao wa kula. Wataenjoy sana kupitia muziki wangu. Sio kwamba nasema najisifia, anajua mimi kazi nilizokuwa nazo.
Okay.
Wataenjoy sana. Alafu vile vile kuhusiana na swala la competition wasanii na nini, unajua kila mtu ana radha zake katika muziki. Ukitaka kumsikiza Tony utamsikiliza, ukitaka kumsikiliza fulani utamsikiliza, ukitaka kumsikiliza fulani utamsikiliza. Kwa hiyo mimi nafanya muziki wangu na aina yangu ya muziki wangu na flavor zangu na radha zangu. You get my point? Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kuhakikisha watu wanaenjoy, watu wanaburudika, wanapata muziki mzuri tu.
Wanapata muziki mzuri.
Yeah.
Nice. Moja ya malengo yako makubwa ilikuwa ni kuijaza Next Door Arena.
Exactly.
Na sio jambo rahisi, unajua eh.
Najua.
Na kipindi kile unajua watu walishangaa, hey, huyu bwana vipi huyu? Umeona eh?
Next Door Arena vipi?
Atawezaje kuijaza ile?
Yeah.
Wakati huu tuambie, unawaza lipi jipya?
Kiukweli this time around mambo makubwa mengi yanakuja. Yaani sio tu, yani mimi nataka nijaze hata O2. Mwenyezi Mungu akijalia inshallah.
Inawezekana?
O2. O2, you get my point? Nataka ni ujaze ule. Na inawezekana na najaza.
Au sio?
Najaza.
Unawazaga makubwa sana. Safi.
Najaza bro, take it from me. Najaza. Yeah.
Na ni moja ya ndoto ya wasanii wengi kujaza pale.
Kabisa. Yeah, exactly.
Nyumbani tumeshindwa hapa. Na mabrother wanapambana pia.
Mimi nitaweza.
Unaelewa eh?
Mimi nitaweza.
Lakini bado tunaona tuna struggle. Na kuna mtu mwingine anaweza kaona huyu bwana Elltone atawezaje bwana kujaza pale?
Tunaweza mwanangu. Tunaweza vizuri tu.
Kwa nini asianze labda na Kirumba au na kwa Mkapa pale akajaza afu ndo akafikiria O2 Arena, au tuanze kule bwana?
Vitu vinaendaga kwa step. Umeelewa? Ndio maana hata mtoto anapozaliwa na mtoto anakaa, anatambaa, anasimama, anatembea. Kwa vitu vinaenda kwa step, lakini pia lazima uwe na ndoto. Mimi ndoto yangu sio tu kujaza tu arena. Mimi nataka nijulikane dunia nzima. Umeelewa? Kwa sababu mimi nafanya kitu kizuri bro. Ukifanya kitu kizuri watu wanapenda.
Yeah, sure.
Sio mimi unanielewa? Hizo ndo dreams zangu ambazo mimi niko nazo.
Sawa. Nimekufuatilia sana mara nyingi unapotoaga kazi zako. Utafanya promo lakini pia utaweka plans kubwa, utajaza O2 Arena na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na mara nyingi ukiangalia upande wa pili kwa wasanii ambao wengine wanakuja wanapoachia kazi, kuna vitu vingi wanaweka sana. Unasema muziki lazima uende mazingira. Kuna mwingine anaweza labda akatoka na mrembo fulani ili kuzungumzwa mtandaoni, unaelewa eh? Kuna mwingine atamchokoza mwingine.
Ili kuweka attention kwenye muziki wake.
Exactly, yeah.
Kwako imekuwa tofauti kidogo, hupiti katika njia hizo sana kutafuta kuzungumzwa labda na watu na vitu kama hivyo.
Hiyo wanaita kiki.
Ikoje hiyo?
Mimi sifanyi mziki wa kiki, mimi nafanya mziki mzuri. Mziki mzuri ndio utajua utakupeleka wapi. Kwamba kama mziki mzuri, mrembo atapenda mziki mzuri, is fine.
Yeah.
Mashabiki siku zote ndo watu wenye maamuzi. Umeelewa? Lakini ukisema ngoja nitegemee kiki. Sasa kiki una mziki mzuri huwezi kuenda Esco. Unatakiwa uwe na mziki mzuri, mziki mzuri ndo unaongea siku zote. Kwa hiyo ukiwa na kazi nzuri kila kitu kinakaa kwenye line yake.
Awesome.
Yeah, kwa hiyo mimi nafanya tu mziki wangu tu mzuri na na imani Watanzania watanipokea.
Yeah, chukua hilo kwake.
Yeah.
Muziki mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo tunaondoka na muziki mzuri, lakini pia siku moja nasema malengo ni kuijaza O2 Arena. Inawezekana kabisa kwa sababu kikubwa usema usimkatie tamaa mtu ambaye yuko hai.
Exactly. Ni kweli kabisa.
Kikubwa ni uhai tu, au sio?
Kweli. Yeah.
Sawa, umeachia ngoma nyingi, lakini ngoma ambayo unaona tumetoa ile official dance video ni Abaye.
Yeah. Abaye.
Abaye.
Yeah.
Kumbe ni Abaye, so Abaye.
Yeah, abaye.
Abaye maana yake nini ile?
Abaye ni kitu chochote ambacho kinakufanya uwe na vibe. Pombe unaweza kaita abaye. Kama wewe unapenda wanawake kwamba da mi bwana mi abaye yangu ni wewe tu na utakavyoiweka katika mifumo fulani hivi mwenyewe.
Abaye, mi abaye wa wanawake. Wanawake. Hii imetoka wapi? Au tunaibuni au tunaleta mtaani ili ipite?
Hiyo ni kazi ya sanaa kaka.
Abaye.
Yeah. Hiyo ni kazi ya sanaa.
Ama piano fulani hivi.
Na mapiano ziko mbili mule.
Okay. Singeli hamna mule.
Singeli sina, sema nayo ndani singeli.
Sasa na swali hapo.
Watanzania nitawapa pia. Hamna shida.
Tumepambana sana kupigania mziki hapa nyumbani. Sound yetu.
Exactly.
Naelewa eh?
Yeah.
Piano ni ya South, sawa.
South Africa. Yeah.
Albamu yako ya kwanza.
Yeah.
Kuna piano hizi?
Mbili.
Kwa nini kuna singeli?
Plan. Unajua mnapotaka kumove au kusogea lazima muwe na plan fulani. Unajua singeli ndio muziki wa kwetu, lakini pia unaangalia je, kwa muda huu kitu gani kina trend, kitu gani kinafanya vizuri tuondoke. Kwa sababu lengo letu sisi sio kukaa kubaki, ni kuondoka. Umenielewa? Kwa hiyo tumeangalia piano ni muziki ambao una trend duniani sasa hivi, dunia nzima. Kwa hiyo tukitia piano ina maana itakuwa rahisi sisi kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini singeli zipo ndani na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitawadondoshea singeli kama mbili vya utatu.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa sababu nimesikiliza nikasema, bwana, mbona kuna singeli huko?
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Kama vile mnauacha muziki wetu.
Yeah.
Umeona tunapambana tupeleke muziki wa nyumbani kimataifa.
Exactly. Yeah.
Lakini wasanii kama vile mnauacha fulani hivi.
Yeah, yeah. Nazo singeli ndani Esco, nazo singeli, lakini vimuda ukifika tutaziachia.
Sawa.
Yeah.
Mule kuna kazi nyingi sana.
Exactly. Yeah.
Umeona kazi nyingi, ukisikiliza muziki mzuri, mapenzi yameimbwa, kuna kuumizwa, kuna kufurahishwa na mapenzi. Kwa nini pengine tumeamua kuipa Abaye nafasi ya kwenda zaidi official dance video na vitu kama hivyo, na pengine na sio na naoa leo, maana kuna naoa leo mule.
Okay. Leo, yeah. Yeah. The thing is, wakati natengeneza Abaye niko studio. Yaani mimi mwenyewe tu niliufeel muziki. Yaani mbona kama sio mimi huyu? Nikawa nasikia na enjoy. Yaani mimi mwenyewe tu binafsi nafsi yangu inasuzika. Nimefanya kitu kizuri.
Okay.
Afu mtu yote akija akisikiza Abaye, anaona, Tony, mbona ngoma kama kali sana hii? Watu wengi wameipenda. In short imepokelewa vizuri kuanzia tangu naitengeneza studio mpaka kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, ngoma kali. Ngoma.
Ndio maana tumeona ngoja tukazie hapa kwa watu, kwa tufanye kitu kizuri, watu wazidi kukisupport. Unajua kitu kizuri watu wanakisupport. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi watu wameipenda sana, ndio maana tunilitia sana nguvu.
Okay. Sawa, kingine ambacho pia nataka nijue, hakuna collabo kwenye albamu yako, unajua na sometimes wasanii ambao labda wataachia albamu zao za kwanza, utakuta labda kuna collabo ya msanii mmoja mkubwa labda au collabo ya msanii fulani, ili kunogesha pia ladha kwenye album.
Ya, sina collaboration aina yoyote. Exactly. Kweli.
Ila kwa Elltone hakuna collabo. Kwa nini?
Unajua wakati tunatoa nyimbo, hizi nyimbo zote, management ilikaa tukashauriana, bana, kwa nini tusimtafute mwanamuziki yoyote mkubwa akaingia kwenye albamu yangu? Management ikasema hapana. Mimi nataka au sisi tunataka watu wakujue wewe, wajue uwezo uliokuwa nao. Na ndio maana mimi ukiangalia nyimbo zangu 15 zote nimeimba mwenyewe, hamna mtu yoyote mule, ni mimi mwenyewe kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya 15. Watu wajue Tony ni ana uwezo namna gani, anaweza kabadilika namna gani, kwa sababu kuna wasanii wengine wengi tu mimi nawajua, sitaki kuwataja majina.
Wanaimba mziki huu mmoja, ndio mziki wao.
Mmoja.
Ukiwapeleka kwenye mapiano huko wanachaka. Lakini mimi nafanya miziki yote bro. Mimi nafanya mapiano, napiga bolingo, na rumba, mdundiko, mchiriku, mdumange, singeli, singenge, hadi ngoma za Kimakonde.
Full package.
Yaani mimi niko full package, hadi ngoma za Kimakonde. Umeelewa? Kwa hiyo watu wajue yani Tony ana uwezo namna gani. Yaani Watanzania wajue kabisa, wajivunie kwangu kwamba hata kama tunamsupport mtu, hatumsupport tu mtu ambaye yupo tu kama kiazi au muogo.
Okay.
Tunasupport mtu ambaye anafanya kitu kizuri kinaonekana. Yaani nisiwadhalilishe.
Okay.
Yeah.
Ila collab zipo.
Zipo nyingi tu, ziko ndani.
Sawa.
Muda wa mao ukifika mtaona.
Una uandishi mzuri sana.
Thank you man.
Unaandika vizuri sana.
Asante sana.
Nafasi ya kumwandikia msanii mwingine ipo, labda ikitokea bana Elltone, naomba ni mchoree mstari, my brother ama my sister.
Yeah, hiyo sasa hiyo nashindwa kujibu. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi niko under management. Kwa hiyo siwezi kujikurupukia tu nikaandika au nikafanya tu collab bila kuwashirikisha uongozi wangu. Kwa hiyo kama msanii atatokea akaongea na uongozi wangu namwandikia, hamna shida. Kwa sababu mimi naandika nyimbo zangu, mimi naandikaga mwenyewe. Kwa hiyo haina shida hiyo kabisa.
Au sio?
Yeah.
Sawa. So tumeipa nafasi Abaye ina official video dance, ndio.
Yeah. Video. Yeah.
Mimi naamini kwenye albamu yako kuna ngoma ambayo unaipenda sana.
Exactly.
Tukiacha vibe la Abaye labda kwa sababu inachezeka, kuna ngoma gani ambayo ukisikiliza inakuwa inakupeleka mbali sana?
Kuna ngoma inaitwa Nitasahau. Naipenda sana.
Inakuhusu?
Hainihusu ila naipenda. Naipenda mno. Moja kati ya nyimbo.
Ulimwandikia mtu?
No, feeling tu.
Dedication labda.
Yaani feelings tu. Kwa zangu studio beat kali nikaona da, hapa nitafanya kitu kikubwa. Naweza nikaimba hata live ukaisikia.
Okay.
Yeah. Naweza nikaimba.
Kidogo sawa.
Uliniachia watoto nyumbani ukaniacha mazima. Ile mishumaa karabai pia ukaizima. Ulidanganyika kwa vipesa vya bima. Lile babuze halifai kavua yangu heshima. Mi nikitoka tu nyumbani wenzangu wanabinjuka. Yani mambo hadharani aibu wakaitupa. Kanifanya punguani ona sana juta juta. Haki ya Mungu mikanari ghafla nikawa kuruta. Ya hivyo tu.
Mara nyingi mtu ambaye ataimba kwa hisia kweli kweli, inawezekana nyuma alishapitia
Yeah. Changamoto za mapenzi za nini?
za kuumizwa, na unapoamua kuandika mashairi unaandika vizuri sana kwa sababu una ile feeling ya kuumia.
Yeah. Exactly. Yeah, exactly. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine ilitokea kwako hiyo, ndio maana pia hii ngoma umeandika kwa hisia.
No, haijatokea kwangu ila tu ni feelings, afu pia nimeimba maisha. Unajua watu wengi wanakutana na changamoto kama hizi. Mtu sometimes unakuta mwanamke wake anamuacha, akamwachia watoto, pengine labda kipato, hana hela, mambo hayajanyooka, si unajua tena. Kwa hiyo mziki wangu unawagusa watu wengi, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni feeling tu niliwaza nikaona inabidi nifanye kitu ambacho kinaweza kugusa watu wengi. Umeelewa?
Okay.
Yeah, ni feelings tu bro.
Nice.
Yeah.
Tuna ngoma 15.
Exactly.
Tutegemee kupata video kwenye ngoma zote au tutachagua ngoma kadhaa?
Video zipo zinakuja, lakini sijajua ni video ngapi kwa sababu ili swali limekaa sana kiuongozi uongozi. Ila video lazima tushoot. We must.
Okay.
Lazima tushoot video.
Okay.
Yeah.
Sawa, nilisema pia nitakuuliza hili swali. Miongoni mwa ngoma zako ni Mapenzi Matamu. Ukisikiza Mapenzi Matamu nilipata baadhi ya maoni ya watu nikasema nitakuuliza. Kwenye chorus kuna kama umetohoa kwenye da ya Nandy. Da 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 da. Ni kweli umekuwa inspired na ile ngoma au imetokea bahati mbaya tu kama coincidence?
No. Hapana, hapana. Tunafanya mziki. Umeelewa? Tunafanya mziki, lakini vile vile mziki unafanya mziki. Hii ni kazi ya sanaa Esco. Umeelewa? Unaweza kusikia nyimbo yangu mimi labda tuseme nitasahau. Nitasahau ukisikiza, unaweza kusikiza nyimbo aliimbaga Mzee Marijani huko nyuma. Mziki, yani mziki kawaida yake ni unajirudia rudia. Umeelewa? Ni feelings tu. Sijatohoa sehemu yoyote wala sijachukua sehemu yoyote. Ni feelings tu na nini ya.
Okay. Na ngoma nyingine na naoa leo.
Na wale ukisikiliza pia kuna mdau akaniambia mbona kama naisikia mwambieni mwambieni ya Zuchu. Mwambieni mwambieni.
Alafu sasa kitu kingine, umeona nyimbo kama Naoa Leo? Ule wimbo asili yake ni nyumbani. Ni mziki kabisa wa Kitanzania, umeelewa?
Mziki wa nyumbani, mziki wapo.
Ni mziki na ni madumbukizio wa Tanzania na enjoy ladha zao, sio tu tunaimba tu nyimbo za, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni mziki unafanana na mziki.
Wale ambao wanasema umekopi kwa Zuchu.
Hapana, mimi siwezi kumkopi mtu we.
Au ulisikiliza mwambieni jana ikawa imekaa sana kwenye akili yako.
We.
Ulipoingia studio ukapata hebu kidogo nipite huku.
Ya, mimi siwezi kumkopi ya mimi we.
Sema sio mbaya. Kuchukua tu.
Yes, sichukui chochote. Mimi sichukui chochote na simkopi mtu yoyote. Mimi nafanya mziki wangu tu.
Okay.
Umeelewa?
Okay, sawa sawa.
Yani mimi sikogo kumkopi kopi mtu. Yani mimi sio msanii wa kubahatisha kusema eti ndo vile man.
Okay.
Si tunafanya bro.
Sawa.
Yeah.
Mara nyingi pia wasanii mtaachia kazi, mtafanya show, lakini mikoa kama mnaisahau mikoa, yani labda kwenda kupiga tour Iringa wapi, najua pia inataka budget.
Ndio.
Kwa upande wako unafikiriaje pengine mashabiki zako wa Tanga, wa Mbeya, labda Dodoma, kwenye kipindi hichi ambacho tuna album, piga tour huko na vitu kama hivyo, labda shows kwenye maklab kidogo nini?
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu akitia wepesi naanza tour za mikoani pia kutangaza album. Kwa hiyo moja kati ya plan ambazo zipo ni kufanya tour za mikoa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akitia wepesi tutaanza kufanya tour za mikoani.
Au sio?
Ni vitu ambavyo vipo kwenye plan.
Sawa. Nakutajia ngoma hapa. Uniwekee kinafasi. Ipi itakuwa ya kwanza mpaka ya mwisho kwenye hizi hapa ngoma ambazo nakutajia tatu hivi au nne. Abaye ipo kwenye hilo cup kwenye list.
Yeah.
KOMASAVA ipo, Disconnect, Sensema. Hizi ngoma nne nataka unitajie kwa rank ipi ya utaipa nafasi ya kwanza mpaka ya nne.
Ya kwanza Bae, ya pili Abaye, ya tatu Abaye, ya nne Abaye.
Kwa hizo nyingine haziingii kabisa kwenye top 4.
Hapana, mziki wangu mimi wa tofauti bro. Mimi mziki wangu wa tofauti, yani Watanzania watajua bro, kwa sababu nikiongea sana mimi sitaki kuongea sana. Sababu sio vizuri kuongeaongea sana. Wacha Watanzania wenyewe wajue wanakuwa katika position gani. Lakini mimi ya kwanza mpaka ya nne Abaye ndo ngoma yangu.
Au sio?
Yeah.
Hizo nyingine nafasi hazina.
Hizo nyingine sasa mimi sijui. Hiyo sijui.
Sawa. Kuna siku niliongea na Hemedi.
Yeah.
Akanambia kuna ngoma nasikiliza sana ya Bichams, Milele. Sikiliza sana ile ngoma hata kwenye gari yangu, nilikuwa niko nyumbani muda mwingi ile ngoma naisikiliza sana. Tukiacha ngoma zako wewe ambazo labda unasikiliza sana, ni ngoma ya msanii gani ambaye unaipa nafasi kubwa sana kwenye simu yako ukiwa home labda nyumbani umekaa umetulia?
Huwezi kuamini bro. Mimi nawasikizaga sana, nasikiliza sana Msondo Ngoma. Japokuwa sio kama wasanii wengine siwasikilizi, nawasikiliza, lakini mimi nawapenda ya wale mimi ndo watu wangu nawasikiliza, nawasikilizaga sana wale.
Kina TX, kina nani Ngurumo wale. Kwa nini?
Tena jana yenyewe nilikuwa nikionyesha simu yangu jana nilikuwa nasikiliza kibao kimoja kinaitwa Ajali. Ndo ngoma zangu hizo mimi napenda kusikilizaga. Au la namsikilizaga Lucky Dube, napenda pia mziki wake, ni mziki, anafanya mziki, alikuwa anafanya mziki mzuri. Hizo ndo ngoma zangu. Lakini pia sio hao tu, nasikilizaga miziki tofauti tofauti ya watu wengine, lakini favorites ni hizo.
Kwa nini pengine? Kwa sababu mtu akikutazama na unasema kumbe uko busy na kina Msondo, pengine imekuwa tofauti kwako.
Wale wazee walikuwa wanaimba miziki ya kuishi. Umeelewa? Ukisikiza nyimbo yangu mimi Nitasahau ni mziki ambao upo daima. Ukipata nafasi ya kusikiliza albamu yangu, sikiliza nyimbo inaitwa Nitasahau au Kosa. Ni nyimbo za kuishi. Nyimbo hazifi yani.
Ni ngoma kali yani.
Sio bigiji unatafuna unatema. Unatakiwa utengeneze nyimbo ambazo za kuishi. Msikize Lucky Dube.
Yeah.
Nyimbo zake zote ni nyimbo hata ukikaa miaka 200 ukisikia sema yes huyu jamaa alifanya.
Na kuishi.
Ndio maana mimi nachukuaga vitu vingi sana kwa wasanii hao ambao wanafanya vitu vya endelevu. Yeah, nasikilizaga naona yes.
Kuna kitu unajifunza kule.
Najifunza.
Okay.
Yeah.
So ukisema hivyo labda mtu akusikiliza atasema labda wasanii wa sasa hivi labda hawatengenezi nyimbo za kuishi, ndio maana Elltone hawapi sikio.
No, wanatengeneza, lakini mi naona nikisikiliza huku na enjoy zaidi kuliko huku.
Okay.
Wanatengeneza, watu wanafanya muziki, mbona wengi tu wanafanya muziki mzuri. Kibao wasanii kibao wanafanya muziki mzuri. Karibu wasanii wote. Unajua pia kazi ya sanaa sio kitu rahisi bro. Mpaka utengeneze nyimbo unakuta nyimbo inapendwa na watu wanne watano, watu watano tu sio kitu rahisi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo na appreciate sana mtu msanii.
Kazi ngumu.
Yaani mimi msanii namuheshimu mno kwa sababu anachokifanya sio kitu cha kawaida. Unaweza kuona mbona kama kawaida, tufanya wewe kama unaweza. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo tu. Yaani mimi huwa nasikilizaga miziki yote, ila sana sana miziki ambayo naisikiliza inanipaga feeling kubwa, nawaza mbali, nawaza vitu vikubwa. Nishakutajia hapa bwana Esco.
Sema pia ni kitu poa sana wasanii mkiwapa sikio hawa wasanii wa zamani. Umeona Burna Boy ngoma zake ambazo ana sample, anatoa kwenye ngoma za zamani, anaongeza kidogo tu.
Na ndo nilichokuwa nakwambia. Na kwenye yeah.
Unaona? So ukiangalia kweli wasanii wengi hapa nyumbani kuna kitu wanakisahau kwenye hizi ngoma za zamani.
Yeah.
Kufanyia kitu zile ngoma zile.
Yeah, kwa sababu kwanza ukifanyia Esco, ukifanyia mziki wa zamani ukautia na usasa, mtu anakuwa unakamata lika zote. Watu wanakuwa, nyimbo kama naijua, mbona kama kali. Ngoja nikuibie siri. Nyimbo yote hiti. Nyimbo yote hiti. Ukatohoa baadhi ya vitu ukadumbukiza kwenye nyimbo yako ukatia, lazima iwe hiti kama utafanya promotion nzuri.
Sure.
Sijui unanielewa? Ukichukua labda nakupenda pia, nakutaka pia, mpenzi we, hiyo ukachukua ukadumbukiza kwenye nyimbo yako, ukatiatia mwenyewe vionjo vyako mwenyewe, ukaongeza na kazi ya sanaa, watu watapenda. Dogo ametukumbusha mbali huyu, mbona play kile kibao? Ndo muziki unavyoondoka. Umeelewa sijui? Kwa hiyo vitu vinakuwa kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Wasanii pia ambacho mnakizingatia ni muonekano.
Yeah.
Hata sanaa ya tattoo kwa wasanii imekuwa inapendwa sana. Wasanii wanachora tattoo labda andika hapa. Ila sijakuona kama una tattoo.
Mimi
Ni vitu ambavyo hupendi. Kwa nini labda?
sina. Nasema muda ukifika unabonda tu. Kuna muda fulani nimejiwekea na bonda tu.
Kumbe ni mpenzi, si kwamba hupendi.
Napenda na nitabonda.
Kwa ni mpenzi pia wa sanaa ya tattoo.
Yeah, tachora tu. Kinyamwezi.
Okay. Au sio?
Yeah.
Sawa bwana, nipo na Elltone. Na albamu yake mpya kabisa ina ngoma 15. Amezungumza hapa, ziko mapiano mbili humo ndani, lakini Abaye ndio imetoka official dance video, piano fulani hivi kali sana.
Exactly, kabisa.
Na mwenyewe anasema kwamba hiyo ni ngoma ambayo wakati pia wanaiplay pale studio watu waliipa nafasi kubwa sana, au sio?
Yeah.
So kwa ambaye labda hajapata nafasi ya kusikiliza kazi zako, wanazipata wapi kwenye mitandao hiyo na vitu kama hivyo? Wakiingia huko waandike kitu gani ili waweze kupata kazi kwa urahisi?
Okay. Okay. Mtu yote ambaye anataka kusikiliza kazi zangu yoyote yule, aingie kwenye platform yoyote duniani, iwe Boomplay, iwe Audiomack au Shazam, yoyote duniani, hata YouTube, yoyote duniani, andike tu L.
Ile ambayo ulikuja hapo ulipigia promo pia hapa
Ipi kuna ndo makopa?
kwamba si ni ufukara ule
No, sio fukara. Itakuwa I'm not sure. Itakuwa fukara nahisi. Nahisi fukara.
kitu, si ni ngoma fulani kali hivi. Sasa zile ngoma vipi kwenye show na perform au ndio ushaziacha? Kwa bwana mimi niko huku zile nishapiga chini.
Zile ngoma tunaruka nazo kwenye show zile hazina shida.
Hazina shida, mikataba ibani. Kwa sababu najua mara nyingi unapokuwa labda kwenye uongozi fulani, ukitoka kule ukija kwengine kuna mikataba labda nini.
Haibani. Zile no, zile tunaruka nazo hazina shida zile.
Okay.
Tumekubaliana tu vizuri, haina noma.
Au sio? Sawa bwana, ametaja hapa unaweza kupata ngoma zake kupitia kwenye sehemu mbalimbali, Boomplay, Audiomack. Ukiingia YouTube andika Elltone, utakuja pale kazi usikie kile ambacho amekifanya mule.
Yeah.
Na mwaka juzi alitupa promise kwamba ni kujaza O2 Arena, Next Door Arena. Leo hapa amesema malengo pakiwa na uzima kabisa ni kujaza O2 ARENA.
Exactly.
Tanzania tumeshindwa, tunapambana sana mabrother. Kidogo ambaye anatupa moyo ni Platnumz, tunaona kabisa inawezekana siku moja akatujazia pale. So anayefuata labda ni Elltone, inawezekana.
Yeah. Yaani sio inawezekana ndio inavyoenda.
Tivu wake anasema uvunje nazi kidogo.
Nivunje.
Lazima uvunje nazi ili kuweza kunogesha baadhi ya vitu.
Of course unaweza ukafanya vitu.
Unaamini kwenye kuvunja nazi?
Mimi si Mtanzania. Mimi Mtanzania bro. Watanzania unajua watu wanaficha fichaga tu, unataka useme tu. Unavunja kwa sababu usivunje sasa mzee.
Mimi ni Tanzania, afu vitu vingine tuache na uzungu tuje katika asili yetu. Watu wanafanya, watu zamani walikuwa wanaabudu mibuyu mikubwa, watu wanaomba mvua, mvua zinanyesha.
Zinanyesha, au sio?
Kwa hiyo imani tu. Unajua masuala ya imani sana.
Unaona kwa Konde Boy alitoa Mtwara pale Bonge la kafara nini?
Akafanyiwa nini? Nilionaga ile. Yeah, kwa hiyo ni imani tu. Kuna watu wanaamini, kuna watu wengine hawaamini. Imani tu. Lakini watu wanafanya wanaoamini.
Au sio? Maana ilikuwa napiga story na Steve Nyerere akanambia bwana Barnaba mwaka juzi, Barnaba shida moja avunji nazi. Umeona? Anajua kuimba, msanii mzuri, shida yake moja avunji nazi.
Lakini sasa pia Esco, unaweza ukawa unavunja nazi afa huna mziki mzuri, nao ni changamoto.
Tatizo ya of course, yeah.
Kwa hiyo hakikisha kwamba wewe una kitu kizuri, hata ukivunja nazi vitu vinaenda.
Una kazi.
Sasa wewe una mziki mbaya ndugu yangu, una kazi mbaya, hata unavunja nazi unajisumbua tu ndugu yangu.
Au sio? Kweli kabisa.
Lazima pia uwe na kitu kizuri.
Sawa bwana, nilikuwa niko na Elltone hapa, labda cha mwisho cha kumalizia na watu wako.
Okay.
Tunamaliza right now, na labda una kipi cha kuambia?
Kingine jamani, mimi nimekuja na albamu yangu na nyimbo 15, so I need your support. Nahitaji sana support yenu kwa sababu bila nyinyi mimi si chochote.
Yeah.
Yaani hapa naongea lakini nyie ndo watu wa kusema bwana sasa Tony ngoja tumsupport aende naye duniani. Kwa hiyo I need your support, nahitaji support yenu mashabiki, muenjoy muziki mzuri. Nyie ingieni kwenye digital platform, downloadini. Challenge ziwe nyingi kwa madancers. Mimi madancer wa Bongo nawapenda, wana umoja sana. Yaani wana umoja mno.
Sana.
Wana umoja sana. So support jamani, support.
Au sio?
Hicho ndo kikubwa ambacho Watanzania watusupport sisi vijana. Tumetoka katika mazingira kidogo sio mazuri nyumbani kwetu. Kwa hiyo mtu anapokusupport kidogo na wewe ukisupport watu wengine, hata Mwenyezi Mungu anakuzidishia baraka na neema.
Au sio?
Naona kijana wangu nimempa neema kidogo, basi naye anabariki watu wengine, endelea kuenjoy kijana wangu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Sawa, kubwa kabisa ni support ambayo Elltone hapa amesema, kwa sababu tunapoongeza namba kubwa ya wasanii, lakini pia ule utamu burudani unaongezeka, yani burudani inakuwa ni kubwa sana, tunaenjoy kupata ladha mpya kila siku.
Kweli, kweli.
So nilikuwa niko na Elltone hapa, nenda akasikiliza ngoma zake, ana ngoma kali sana, naamini ukisikiza utaenjoy. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.
Get in the know, come on and get with the.